Na hayo majengo yaliyopo chini ya huu msikiti ya kabla ya karne ya 9. Kwa hiyo nchi ya Kilwa Kisiwani mpaka sasa imebaki kuwa ni msikiti ambao una utofauti wa misikiti mingi sana, msikiti mmoja kwa miwili. Na huu msikiti ni mkuu wa Afrika Mashariki. Kwa nini huu msikiti uwe mmoja kwa miwili? Ni kwa sababu ndani ya mji wa Kilwa Kisiwani au nchi ya Kilwa Kisiwani ni nchi ambayo ilijengwa misikiti 99 ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani waliishi watu 20,000 na kilomita 25 square. Kwa hiyo huu ni msikiti mkuu wa Afrika Mashariki uliojengwa wa kwanza katika karne ya 10, 11, wa pili ukaongezwa katika karne ya 13 kwenda 14, 15. Lakini pia pembezoni kuna nyumba kuu ambayo ilijengwa katika karne ya 12 kwenda katika karne ya 13, 14 kwenda 15, na ambayo alikuwa anaishi imamu na familia yake, na wale wageni wa kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanafikia nyumba ya imamu ikiwa wamesumbukia katika eneo la hili msikiti mkuu, ambao msikiti huu nikielezea mmoja kwa miwili ni msikiti mkuu. Hata tukiangalia kusini mwa jangwa la Sahara, karne ya 15, 18 ndio ulikuwa msikiti mkuu huu ambao tuliopo ni huu ambao ulikuwa msikiti mkubwa kabisa. Na msikiti huu wa kwanza ulijengwa katika karne ya 11 kwenda katika karne ya 10, katika karne ya 10 kwenda katika karne ya 11, wa pili katika karne ya 13, 14, 15. Nao wa kwanza ulikuwa unaitwa Al-Masjid Al-Alami, wa pili ulikuwa unaitwa Al-Masjid Al-Qiblatain, kwa sababu ulipoongezwa ikawa misikiti yote ni mmoja kwa miwili. Msikiti uitwao Qiblatain au Mihrabaini, kwa sababu sehemu za imam zipo mbili, zote zikawa zinatumika kwa wakati mmoja. Baadaye wa kwanza ukaporomoka, ukawa wanatumia huu ambao uliongezwa, na huu msikiti ambao uliongezwa tukiangalia tu tunaona ni msikiti ambao wenye ni mzuri uliopendeza, ulijengwa hali ya kuwa ulikuwa na nguzo 42 na hizi harufu zake atomu zake zilikuwa ni 36. Hebu tuone jinsi ya ujenzi wao hao watu wa kale. Kwa kweli hawakutumia nondo wala cement, ni walitumia mawe ya matumbawe, ni zile corostone. Walitumia udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa, ndivyo walitumia. Na majengo mengine walitumia pia miti itwayo mikoko, ni miti ya baharini. Lakini kwa nini anadumu kwa muda mrefu mpaka leo tunaweza tukaona kwa hivi? Kwa sababu walikuwa wanapatia matilio jumla ya ujenzi wao. Iwapo chokaa wanaitengeneza, walikuwa wanaiweka chini kwa muda mrefu, ina maana ya kuwa utengenezaji wake wanatumia yale mawe ya matumbawe na yale maganda ya magome kombe, wanachoma moto. Vipi uchomaji wa moto ili ipatikane chokaa? Walikuwa wanapanga miti chini, juu yake wanaweka mawe ya matumbawe, wanaweka yale maganda ya magome kombe, wanapanga miti, wanachoma moto, ndipo inaungua, inapatikana chokaa. Wanachimba shimo kubwa na kuifukia ile chokaa kiasi cha mwaka mmoja, miwili hadi mitatu, ili mivua ikinyesha pale chini inapoa, hata ile salt inaondoka. Baadaye ndipo wanaitoa na kuchanganya udongo mwekundu, mchanga mweupe, choka yenyewe wanachanganya au wana mix na maji, ndipo wanajenga haya majengo. Na ndio maana tunayakuta yenye kudumu kwa muda mrefu mpaka leo tunakuta yapo katika hali nzuri. Lakini pia tukiangalia tu huu msikiti mkuu na nyumba kuu ambayo nyumba ya imamu tayari vilishaanza kupotea. Kupotea kwake namna gani? Huu nchi ya Kilwa Kisiwani kutokana na muda mrefu majengo mengi yakajaa udongo. Mwaka 1958 kwenda 65 mji wa Kilwa Kisiwani hapa tulipo, Songo Mnara iliyopo nyuma ya Kilwa Kisiwani, Kilwa Kivinje Bagamoyo, walifika archaeologist walikuwa ni wawili. Mmoja aitwaye Naiva Lachitki na Charles Thomas, ambaye Naiva Lachitki alikuwa ni Mwingereza, Charles Thomas alikuwa ni Mwisraeli. Ni nini hasa kazi kuu aliyoifanya? Kazi kuu walifanya kazi ya kufukua, ina maana kuyaboresha majengo ili yapate kuonekana katika hali ya kiuhalisia kama hivi ambavyo tunavyoyaona. Na walifanya kazi ya kufukua pamoja na kuyakarabati ya majengo, na ndio maana sehemu nyingi tutaweza kuona baadhi ya mawe mapya, maboriti mapya, ni maboresho ambayo yalifanyika ili majengo yasipotee na history isipotee, ili viweze kunufaika vizazi vilivyopo na vijavyo. Archaeologist aitwaye Naiva Lachitki ndiyo alimeki reli pamoja na viberenge.
Mwaka 1958 kwenda 65 ni kama ambavyo tunavyoviona. Tukiangalia hapo pembezoni tunaona kabisa kuna mti mkubwa, mti huo uitwao mkuyu. Huu mti wa mkuyu na zaidi ya miaka 100. Alipofika archaeologist alikuta level yote imejaa udongo, ilikuwa huwezi kuingia ndani, hali ya kuwa unatembea kikawaida, yani mpaka ile iname vidipo utaingia ndani, kwa sababu level yote ilijaa udongo. Ndipo akafanya kazi ya kufukua udongo, kupakia katika kiberenge, kusukuma kupeka baharini, pia na kuyaboresha majengo. Kwa hiyo huu mti una umri ya zaidi ya miaka 100, ulianza kuota kama mchicha mpaka ukafikia hatua hiyo. Na ndani ya msikiti ukiangalia, kwa hiyo hata nyumba ya imam ndani ya msikiti tunakuta ulijaa udongo pia kutokana na dhurufu maporomoko. Walifanya kazi ya kuondoa wote, kupakia katika kiberenge, kusukuma kupeleka kule baharini. Lakini pia nyumba ya imamu ilifikirika kabisa, vilikuwa vinaonekana vikuta vidogodogo tu, wakafukua mpaka tunaona kwa sasa, tunaona katika hali nzuri. Na hata watu wa kale ilifikia hatua hapo wakati wa miaka ya katikati hapo walipanda minazi. Alipokuja archaeologist akafukua, mpaka leo tunaona katika hali nzuri kabisa kama tunavyoyaona majengo na jinsi ambavyo walivyoyaboresha. Nchi ya Kilwa Kisiwani ni nchi ambayo ilikuwa tajiri, nchi ambayo ilikuwa maarufu na ni nchi ambayo ilitamaniwa na mataifa mbalimbali, na ndio maana hii leo tunakuta ni sehemu iliyokuwa mzuri na inatambulikwa hapo zamani ulimwenguni, ilikuwa inatambulikwa zaidi na ilikuwa nchi kuu, ni ya kwanza katika Afrika Mashariki iliyoweza kutengeneza sarafu yake. Na ushahidi tosha, kuna mtu mmoja ni msomi mtambuzi ambaye mvumbuzi aitwaye Ibn Batuta, Muhammad bin Ali bin Batuta ni Morocco. Alitembelea pwani yote ya Afrika Mashariki, alifika nchi ya Kilwa Kisiwani hapa tulipo mwaka 1331, ni sawasawa na karne ya 14. Ndiyo alikuta na alielezea ushahidi wake tosha. Nchi ya Kilwa alikuta ni nchi ya kipekee. Ya kipekee namna gani? Ndiyo iloweza kutengeneza sarafu yake ya kwanza nchi ya Kilwa Kisiwani, karibu miji 100 au zaidi ya miji ya 100 ambayo alitembelea. Alikuta nchi ya Kilwa Kisiwani iloweza kutengeneza sarafu yake na ni nchi bora, nchi tajiri, na ndiye aloieneza zaidi history ya karne ya 9. Nchi ya Kilwa Kisiwani waliishi wenyeji kabla ya karne ya 9, na hayo majengo yaliyopo chini ya huu msikiti ya kabla ya karne ya 9. Kwa hiyo nchi ya Kilwa Kisiwani mpaka sasa imebaki kuwa ni sehemu ya history, na kama ambavyo tunavyotambua ipo katika eneo ya urithi wa dunia ambayo imeelezewa zaidi mwaka 1981 na UNESCO wameelezea zaidi kuwa nchi ya Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Bagamoyo ipo katika urithi wa dunia. Kwa hiyo hii sasa hivi imebaki kuwa ni sehemu ya history, sehemu nzuri ya kuweza kuitembelea. Naomba nielezee pia eneo la msikiti wa Malindi, ambao huu msikiti mkuu wa Ijumaa na Idi pia una utofauti na msikiti wa Malindi. Msikiti wa Malindi ni msikiti mdogo katika ujumla wa misikiti 69, nao upo katika orodha hiyo. Msikiti wa Malindi uliojengwa na familia watu wa Malindi ambao walitoka Malindi ya Mombasa, Kenya, Walifika nchi ya Kilwa Kisiwani ni kwa sababu kuu kwa ajili ya biashara zile ya dhahabu na zile pembe za ndovu. Lakini pia walikuja katika uenezaji wa dini, na ndio maana walijenga msikiti huo. Walijengwa katika karne ya 14, 15. Msikiti ulijengwa katika karne hiyo ya 15, na ni msikiti ambao ulijengwa hali ya kuwa ulikuwa na eneo nne ambazo zilizokuwa tofauti tofauti. Ni eneo la kwanza, iwapo utaingia ndani ya msikiti, sehemu ya kwanza utakuta ni eneo la ni madrasa ambayo walikuwa wanasomeshana Qur'ani na vitabu mbalimbali. Utaona pembezoni mwa ukuta utaona kuna eneo la ubao mdogo ambao waliandika maandishi kwa Kiarabu. Eneo hilo la pili ni eneo la ngazi ndani ya msikiti wa Malindi. Utakuta ni ngazi ambayo alikuwa anapanda muadhini ili kwa ajili ya kutoa adhana, ili watu waje kufanya ibada ndani ya msikiti huu wa Malindi. Lakini pia kuna eneo la kisima pamoja na hodh au tank. Watu wa kale ni walijitahidi kuchimba visima kila sehemu yenye jengo, walichimba visima ndani ya jengo na nje ya jengo, lengo kuu ili wasipate shida ya maji ya kunywa na matumizi mengine. Lakini pia tukiangalia jinsi gani walitumia ujumla ya kupata hayo maji, na hayo maji ni nini tegemezi kuu la kuweza kuyapata, na hayo maji yalikuwa namna gani? Jinsi ya tegemezi kuu la hao watu wa kale haikuwa labda mivua tu, bali ni chemchemu. Kwa hiyo walianza kuchimba ndani, walianza kuchimba visima juu mpaka kule chini. Kwa hiyo walipoyakuta maji kule chini, wakaanza kujenga kuanzia kule chini mpaka juu. Na hayo maji yalikuwa namna gani hapo zama za kale? Nchi ya Kilwa Kisiwani maji yalikuwa baridi kabisa, yasiyokuwa na chumvi, na yalikuwa baridi na upatikanaji wake yalikuwa ni kuna miti itwayo mibuyu. Kwa hiyo tuangalie zama za kale jinsi watu walitumia yale miti ya mibuyu na za matunda. Yale matunda wanakata pande mbili karibu pale na kishikio au kikonyo, wanauondoa ubuyu wakasafisha likawa safi kabisa pale katika kikonyo au katika kishikio, wanatunga kamba, wanatoboa na kuweza kutunga kamba ndefu na kuweza kutosa ndani ya visima, wakawa wanachota maji kwa kupitisha ndani ya tundu na kuingiza ndani ya tenki na kutawadha kuingia ndani ya kwa ajili ya ibada. Lakini tukiangalia eneo hili la msikiti wa Malindi uliopo naoelezea kwa nini wasichote maji tu wakamiminia katika moja kwa moja katika tenki au katika ile tenki? Ni kwa sababu pembezoni palikuwa na ukuta mkubwa ambao ikawa umekutokana muda mrefu ndio uliozuia kutia maji moja kwa moja, ikawa umeporomoka, na ndio maana tunakuta mpaka sasa katika hali hiyo. Lakini pia tukiangalia pembezoni mwa ukuta tunaona kuna tundu ndogo. Hii tundu waliweka special ni kwa sababu iwapo wanachota maji sio lazima eti wazunguke kupeleka maji nyuma ile ya tenki ya kule chooni, hapana. Ndio alikuwa wanamiminia maji wanaingiza moja kwa moja anaenda ndani ya tenki ya pale chooni. Lakini pia eneo la nne, wakati tunaingia eneo la nne, chini tunaona kuna mawe yaliyokuwa na design tofauti, ni mawe ya matumbawe yenye nakshi mbalimbali ambayo yanapatikana kule baharini. Iwapo wakisha tawadha kuna baki ya yale maji, ili kukausha miguu, walikuwa wanapitia katika mawe, wanakanyaga hivyo, wanagonga, wanaingia ndani kwa ajili ya ibada. Lakini pia ndani ya msikiti wa Malindi eneo la nne ni eneo la ibada, kama tunavyoona sehemu ya kibla ambayo alikuwa anasimama imamu kuelekea kibla na kuweza kuongoza ibada, watu wengine wanasimama nyuma yake. Akisha ongoza ibada, upo uwezekano kugeuka nyuma na kuweza kuzungumza na watu wengine. Lakini pia tukiangalia ndani nje ya huu msikiti tunaona kuna makaburi ya familia hiyo watu wa Malindi ambao walitoka Malindi ya Mombasa, Kenya. Hawa walikuwa ni Waarabu, asili yao kule Lamu. Wakati wa maisha yao, iwapo walipokuwa wanakufa, walikuwa wanazikiana hapo hapa katika eneo la huu karibu na huu msikiti wa Malindi. Kwa kawaida wanamfikisha mtu msikitini na kuweza kumswalia na kumwombea, kisha wanachimba shimo pale kubwa na kuweza Kumzika yule mtu. Na kama tunavyoona makaburi ambayo yenye nakshi mbalimbali, kuna ambayo yaliojengewa na yengine ambayo yasiyojengewa. Yaliojengewa ni wale watu maarufu, yasiyojengewa ni wale watu wa kawaida. Kama tunavyoona, iwapo tunaona haya mawe mawili upande wa mashariki na upande wa magharibi, yanaashiria upande wa magharibi ni upande wa miguu, upande wa mashariki ni upande wa kichwa. Na ndivyo walivyotumia namna hiyo katika mazishi yao, na mpaka hii leo ndivyo inatumika namna hiyo. Lakini pia haya makaburi ni ya karne ya 15 kwenda katika karne ya 18. Tukiangalia kama nilivyoelezea eneo hili, makaburi yenye utofauti, kuna ambayo yenye yale ambayo yalijengewa yanatomu ni wale viongozi wa huu msikiti, masharifu, mashehe waliweza kujengiwa na kuweka ile minara mirefu na tom kama tunavyoona. Huo ndio msikiti wa Malindi, ni msikiti uliopendeza na ni mzuri. Utofauti wake nimeelezea, ni mdogo kuliko huu msikiti mkubwa ambao tunaweza kuona kwa sasa hivi kama tunavyoyatembelea.